Kwenye mtaa wa mabanda wa Mukuru sasa wanaiomba serikali kuingilia kati kuhakikisha uwepo wa shule za umma katika eneo hilo ili kuwawezesha wanao kupata elimu nafuu. Aidha, wameeleza kutoridhishwa kwao na hali ya kudorora kwa viwango vya elimu kwa kuwa wazazi wengi wameshindwa kumudu gharama za juu ya elimu katika shule za kibinafsi, hivyo watoto wengi wamelazimika kuacha shule na kujiingiza katika utumizi wa mihadarati. Aidha, wanaiomba serikali kurejesha ardhi ya umma iliyonyakuliwa na baadhi ya shule za kibinafsi katika eneo hilo ili kujenga shule za umma zenye gharama nafuu na elimu kwa watoto wao.
Kuna shule pale inaitwa Horizon, hiyo ni shule pia.
Hizo pia ni shida.
Shida pesa kama kitu ingine.
Shule ambazo za serikali ama public kwa hapa Mukuru ni shule mbili peke yake. Embakasi South yote ni shule 7. Na ikumbuka kwamba mbeleni zilikuwa 3. Lakini public secondary school ni moja ambayo ni Embakasi Girls. Unaweza imagine kwamba in the entire sub county ama Embakasi South is just one public girls school ambayo ni Embakasi Girls.
Ile changamoto tuko nayo upande wa shule, mimi personally nimeletewa watoto wengi sana ambao wazazi wamelemewa kusomesha. Hata ukitembea kwa barabara unakuta mtoto siku ya shule, ukiuliza mtoto shida ni nini, mbona hujaenda shule, unakwambia alifukuzwa. Ukienda kwa mzazi anakuambia ile kidogo alikuwa nayo amepeleka shule, anapeana pesa na mtoto anarudishwa immediately.
Shule ya serikali ziko tu mbili, Njenga na MCC ndio ziko, but zingine mingi ni za private, na sisi mimi siwezi. Sana sana yenye imeaffect masomo ni juu ya school fees. Alafu na hizi shule za private pia watoto hawana uwanja kusoma, hata kucheza hakuna, mpaka waende, mtoto anapata tu ako nje na watoto wengine.
Kama ni bursaries, basi patia watu bursaries na kwa haki, si usichague mtu wa kupatia. Msipatiane usiku, mnapeana usiku aje? Bursaries zinasaidia kila mtu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Jioni njema.